Ndoa sio mkataba, ni agano. Ndio maana leo nimekuandalia mada ambayo utajifunza unachotakiwa kujua kabla ya kuoa ama kuolewa. Unachotakiwa kujua kabla ya kuoa au kuolewa. Kipindi fulani, ni miaka kadhaa imepita, nilikuwa natokea mkoa wa Shinyanga naelekea Tabora. Basi la Alice Star ndilo ambalo nilipanda, na nilipanda kutoka kituo cha Mwigumbi, njia panda ya kwenda Mwanza na Shinyanga. Sasa wakati nasafiri ndani ya basi nilikuwa nimekaa na jirani yangu ambaye ni brother mmoja niliyemkadiria umri wa miaka 34 35. Sasa wakati tunaenda vile vijiji vya hapa katikati kutoka pale mpaka kuja Tabora mjini, kuna sehemu mtandao ulikuwa wa shida sana, hivyo sikuweza kabisa hata kufungua simu yangu. Lakini tulivyokaribia mjini, tulivyoanza kuikaribia mjini, nikafungua simu yangu na nikaingia kwenye akaunti yangu, kisha nikaanza kuzitazama zile video ambazo nimeshakwisha kuzifanya, nimeshaisha kuzichapisha ndani ya mtandao wa TikTok, na nikawa na hama naenda YouTube. Sasa alivyosikia yale masomo ambayo nayaangalia angalia, akawa amepay attention, akawa ameamua kuconcentrate, halafu akanitazama akaniuliza, wewe ndiye Mwalimu Emmanuel Sai? Nikamwambia ndio, ndio mwenyewe. Akasema hakika ndo akaunti yako hii? Nikamwambia haswa. Akasema oh, basi tukapata wasaa wa kuzungumza kwa kina. Akaniambia imekuwa kama bahati leo kukutana na wewe. Sasa nikawa kama napigwa butwaa, kwa sababu ni experience zangu za mwanzoni sana kukutana na watu ambao wananifuatilia kwenye account na nimekutana naye sasa mubashara, ana kwa ana. Ananiambia mimi ni kati ya watu ambao nafuatilia sana kwenye akaunti yako, kila ambacho nakichapisha, na alifanya hadi ushahidi wa kunionyesha kwamba ameifollow akaunti yangu ya TikTok na huwa ananitazama na ameturn on notification. Sasa akaniambia unaishia wapi kwenye safari yako? Nikamwambia mimi naelekea Tabora mjini. Akaniambia na mimi ndipo napoishia. Akaniomba akasema, naomba dakika chache, tukishuka nizungumze na wewe, kuna jambo nadhani utanipa mwanga. Wewe ni kati ya watu wachache ambao nadhani unaweza ukanisaidia kwenye hili jambo ambalo linanitatiza kwenye ndoa yangu. Nikamwambia basi sawa, hakuna shida. Basi tukaendelea kupiga story hapo, na tulikuwa tumebakiza muda mfupi tu kufika toka ambavyo tumeweza kufahamiana vizuri. Tulivyofika stand tukashuka, tulivyoshuka tukawa tumeelekea kwenye hotel moja inaitwa Grand Penta Hotel, wale wenyeji wa Tabora wanaifahamu. Basi tukafika tukakaa kwenye ile hotel, tukakaa tu sehemu ya uwazi ambayo tunaweza tukazungumza vizuri, tukaagiza juisi zetu, lengo letu tukae tuzungumze. Wakati tumeanza kuzungumza, ananiambia kaka, mimi kuna jambo ambalo linaitafuna ndoa yangu. Ndoa yangu ni changa, haina muda mrefu. Nikamuuliza ina muda gani? Akaniambia ina miaka 2 tu mpaka sasa. Shida iko wapi? Ananiambia changamoto kubwa na ambayo inaniumiza na tuna mgogoro mkubwa toka huu mgogoro umeingia ni pale ambapo nilipokuja kujua mke wangu ana mtoto nje ya ndoa yangu. Nikaendelea kuonesha shauku ya kutaka kujua nini kimetokea mpaka kuna mtoto nje ya ndoa. Akaniambia kwamba the issue ni kwamba wakati namuoa hakuniambia kama aliwahi kuwa na mtoto, yaani kama ana mtoto tayari. Nilivyojaribu kumuuliza kwa kina, akaniambia yule mtoto ni kwamba alivyozaliwa na baada ya kuwa ameachishwa ziwa, huyo mtoto alichukuliwa na upande wa baba yake. Kwa hiyo huyu mwanamke akabaki kuwa kama alivyo mpaka walivyokuja kukutana tena, alivyokuja kukutana na yeye, ndipo wakaanza na michakato yote mpaka ndoa inafungwa. Ila miezi 6 baadaye ndipo wanapokuja kujua kwamba huyu mwanamke ana mtoto tayari. Halikuwa wazo lake mwanaume, haikuwa mpango wake, haikuwa kigezo chake kuwa na mwanamke ambaye ameshawahi kuzaa. Kuzaa sio kosa, sio kitu kibaya. Shida inakuja pale ambapo utayari wako wa kubeba ile hali. Kwa hiyo akaniambia kwamba sikuwa na mpango wa kuja kuoa mwanamke ambaye ameshawahi kuzaa, kwa sababu uwezo wangu wa kubeba hiyo hali Hauko tayari, yaani hayuko tayari kubeba. Ndiyo kitu ambacho nataka wewe leo kukufundisha, unachotakiwa kujua kabla ya kuoa au kuolewa. Ukisoma katika vitabu vyetu vya dini, katika kitabu cha Biblia kuna hadithi moja pale ya kushangaza na kustaajabisha katika kitabu cha Yoshua sura ya 9 yote ile utakutana na mambo ambayo kama utayajua leo hautafanya makosa ndani ya ndoa yako au kabla ya kuoa au kuolewa. Najua natamani kujua, ngoja nikuhadithie kidogo. Joshua mara baada ya kupiga mji wa Ai na wa Yeriko, hadithi ya mji wa Yeriko tunajua sana na imeimbwa sana. Basi taifa la Israeli likiwa chini ya uongozi wa Yoshua ambaye alikuwa mrithi wa Musa katika kulifikisha taifa hilo nchi ya ahadi. Sasa walikuwa kila njia wanayopita, kama kuna taifa ambalo litaleta ukinzani au watakutana nalo katika njia ya kuelekea nchi ya ahadi, waliwaua, waliwapiga kama ambavyo waliipiga Yeriko, waliipiga Ai. Mataifa ya jirani na ile miji yakapata zile taarifa kwamba kuna taifa la Israeli ambalo ukikutana nalo ni lazima likupige na linawaua vibaya. Sasa kulingana na ile hofu, yale mataifa yaliyopo njiani yakaungana, yakakutana, yakafanya kikao, yakasema tukutane, tuunganishe nguvu zetu, tupigane na Israeli. Katika kufanya hicho kikao, taifa moja likajitenga, likasema mimi sifanye kikao, siungani, mimi nitafanya mchezo, kuna kitu nitakifanya. Kweli lile taifa la wana wa Gibeoni wakaamua kujitenga na wakasema hivi, sisi tutakwenda moja kwa moja kukutana na Israeli, ila tutamwambia kwamba sisi ni taifa kutoka nchi ya mbali, tuko safarini. Tulivyosikia juu ya mambo makubwa ambayo unayafanya, tumeamua kuja kuungana na wewe ili kwamba tutengeneze agano la amani. Basi kama walivyokubaliana, wakaamua kufunga safari ili wakutane na taifa la Israeli. Kwa hiyo walivaa nguo, mavazi ambayo yanaashiria ni watu wanaosafiri, viatu vyao vya kuchanika chanika na vimeshonwashonwa ovyo ovyo, vyakula walivyobeba ni vya safari. Kwa kila kitu wakaweka vinavyoakisi safari. Baada ya kila kitu kuwa tayari, wanaamua kwenda kukutana na Israeli. Natamani nikusomee hii hadithi uweze kunielewa vizuri. Hadithi inasema hivi: kisha ikawa hapo wafalme wote waliokaa ng'ambo ya pili ya Yordani, hapo penye nchi ya vilima na katika Shefela na katika upande wa pwani yote ya bahari kubwa kuikabili Lebanoni, yaani huyo Mhiti na Mwamori na Mkanaani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, waliposikia habari ya mambo hayo, ndipo walipojikutanisha pamoja wenyewe kwa wenyewe ili kupigana na Yoshua na hao Israeli kwa nia moja. Lakini wenyeji wa Gibeoni waliposikia habari ya hayo yote Yoshua aliyokuwa ameyatenda kwa watu wa Yeriko na Ai, wao wakatenda kwa hila, nao wakaenda na kujifanya kama ndio wajumbe, wakaenda na magunia makuukuu juu ya punda zao na viriba vya mvinyo vilivyokuwa vikuukuu vilivyoraruka na kutiwa viraka, na viatu vilivyotoboka na kushonwa shonwa katika miguu yao, na mavazi makuukuu waliokuwa wanavaa. Tena mkate wote wa chakula chao ulikuwa umekauka na kuingia koga. Kuingia koga manake mkate ule ambao umekaa siku nyingi, alafu umeanza kuweka vile vitu vyeusi vyeusi vile. Naona walivyokuwa wajanja. Nao wakamwendea Yoshua hata malangoni huko Gilgal, nao wakamwambia yeye na watu wa Israeli, sisi tumetoka nchi ya mbali sana, basi kwa hiyo fanyeni agano pamoja nasi.
Basi watu wa Israeli wakawaambia hao Wahivi, labda mwakaa kati yetu, nasi tunawezaje kufanya agano nanyi? Kwa hiyo Israeli anahoji, anasema tunawezaje kufanya agano na nyie na wakati nyie hamkai na sisi? Kumbuka wamejitambulisha kwamba wao ni taifa linalotoka mbali. Kwa hiyo ukienda vizuri unakuta pale mbele baada ya kuwa wamewashawishi Israeli vya kutosha, anasema basi hao watu wakatwaa katika vyakula vyao, wala wasitake shauri kinywani mwa Bwana. Kwamba Israeli bila kutaka shauri kutoka kwa Mungu, bila kumuuliza Mungu, hawa watu tuwakubali ama tusiwakubali, nia yao ni njema ama ni mbovu. Naye Yoshua akafanya amani pamoja nao, akafanya agano nao, ili kwamba waachwe hai, na wakuu wa mkutano wakawaapia. Kwa hiyo Yoshua anakubaliana nao hawa watu baada ya kumwambia sisi ni taifa tunaotoka nchi ya mbali, kwa tunataka kufanya agano la amani na nyie ili kwamba sisi tusife. Wakati Israeli anatakiwa kuua kila taifa analokutana nao. Kwa hiyo ukiendelea tena kusoma vizuri, unaona kabisa kwamba Israeli amekubali kuweka nao agano la amani ili wao wasife. Kwa tekniki yao, mbinu yao hawa watu wa Gibeoni ikawa imefanikiwa kwamba sisi ili tusife ni kwenda kwenye taifa la Israeli na kuambia kwamba na kuwadanganya na kuambia sisi ni watu kutoka mbali, tukiwa tumevaa kwa mwonekano mzuri wa nje kwamba kweli mavazi yetu, vyakula vyetu, kila kitu cha kwetu kinaashiria ni watu tuliosafiri kutoka mbali. Kwa hiyo sisi sio taifa linalostahili kufa. Kwa tunaamua kuambia kwamba tunahitaji kuweka agano la amani ili tu tubaki hai tusife. Kwa hiyo jinsi inavyoakisi kwenye ndoa, ndio maana nikasema hivi, ndoa si mkataba bali ni agano. Labda haujui vizuri tofauti ya mkataba na agano. Ngoja nikwambie kidogo dhana ya mkataba. Mkataba ni nini? Mkataba, haya ni makubaliano ya maandishi au ya maneno, hasa yanayohusu ajira, mauzo, kazi na ambayo nia yake ni kutekelezwa chini ya sheria. Kwa kiufupi, mkataba ni makubaliano yaliyo chini ya sheria na agano ni makubaliano yenye asili ya kimungu au kiimani ambayo yanatekelezwa kwa misingi ya kimungu. Kwa hiyo utofauti mkubwa ni kwamba mkataba ni asili ya kibinadamu, ni unaongozwa na sheria, halafu sio wa kudumu. Una masharti ambayo mkataba unaweza kuvunjwa na wala mkataba hauhusishi kiapo. Lakini agano, kwa sababu ni makubaliano ya kiimani, umetengenezwa kudumu milele na unahusisha kiapo na ni wa kimisingi ya kimungu, au ni makubaliano yanayowekwa mbele ya Mungu na yanahusisha kiapo. Kwa hiyo kwa dhana hii, ndoa ni agano, si mkataba. Kwa hiyo kwa sababu mkataba unaweza kuvunjwa kwa masharti fulani chini ya sheria, agano haliwezi kuvunjwa, kwa sababu kuvunja agano ni usaliti mkubwa. Yaani unapotokea unavunja agano, unafanya usaliti, unakwenda kinyume na kiapo. Ndio maana ni bora usiape, ni bora usiweke agano. Sasa kitu ambacho nataka kukufundisha ni kwamba hivi utafanya nini siku ukija ukagundua kwamba yule ambaye unatarajia kumuoa, no, umeshamuoa wiki moja, miezi miwili mitatu, miaka michache baadaye, ndipo unakuja kujua huyu mtu ana ugonjwa wa kudumu, ila alinidanganya. Utafanya nini utakapokuta huyu mtu hana fedha ulizotarajia anazo, hana kazi ambayo ulitarajia ana kazi hiyo, aliyokuambia, labda mimi ni meneja wa benki, mimi ni daktari, mimi nina kazi fulani. Baada ya wiki moja baadaye, baada ya ndoa, miezi 2 baadaye, utafanyaje utakapokuja kugundua kumbe ana watoto? Aliwahi kuoa akazaa watoto, aliwahi kuolewa akazaa watoto ambao hakukwambia. Umekuja kujua mara baada ya kuingia kwenye ndoa. Utafanya nini? Utakuwa kama Yoshua alikuja kujua hawa watu wamemdanganya siku 3 baadaye, mara baada ya kuwa ameweka agano la amani na wale watu kwamba hawa mbele za Mungu hawezi kuwaua, atawaweka hai, wataishi kati yao. Siku 3 baadaye, ndani ya safari, anaufikia mji wa wale watu. Kumbe ndo anapokuja kushtuka kwamba kumbe hawa watu hawatoki mbali, hawa watu walinidanganya, sio watu wa kutoka nchi ya mbali na walikuwa wanasafiri. Hawa watu ndo watu wanaoishi kwenye huu mji ambao tumekutana nao, tulistahili kuwaua. Sasa wanarudi na kujishauri, yani Yoshua na Israeli wanarudi na kujishauri na kusema, kwa nini mmetudanganya? You deserve to die. Mungu anakuja kuambia kwamba tena hata sio Mungu, wao wenyewe walijishauri na kusema tumeshaweka nao agano, hatuwezi kuwaua. Kwa hiyo ikabidi afanyeje? Aendelee kuishi nao, kwa sababu agano halivunjwi. Ukilivunja ni usaliti mkubwa. Kuwa tayari kwa matokeo yote atakayokutokea, kwa sababu umevunja agano. Kwa jibu jepesi ni kwamba kulingana kuwa ndoa ni agano, sio mkataba, ndoa haivunjiki. Kama utajaribu kuvunja kwa macho, kuvunja katika mwili huu wa nyama, uwe tayari kwa kitakacho kutokea, kwa sababu uliweka kiapo mbele za Mungu, uliweka agano na huyo mwanaume na huyo mwanamke. Ndiyo maana leo nakuletea hii habari mapema kwamba unachotakiwa kujua kabla ya kuoa au kuolewa ni kwamba ndoa si mkataba, bali ni agano. Ili wakati unapotafuta mwenzi na unapofanya maamuzi ya kuoa ama kuolewa, uwe na uhakika kwa 100% kwamba huyu mtu naye kwenda kumwoa au kuolewa naye ninamfahamu vizuri. Ukiwa kama Joshua, baada ya kudanganywa kwa mwonekano wa nje na maneno, alikubali kuweka agano, alafu siku 3 baadaye anakuja kugundua amedanganywa. You will have no way out, hautakuwa na njia ya kutoka. Ukiingia kwenye ndoa hakuna reverse gear, hakuna mlango wa kutoka. Ukitaka kujua nini kitatokea, ni kama ambavyo kilitokea kwa sababu ya hili agano lililofanyika na Yoshua na wale watoto lilivyokuja kuvunjwa. Ngoja nikuoneshe madhara yake. Madhara yake yaliyotokea unakuja kuyaona kwenye kizazi kingine. Pengine hata kama utafanya leo utayaona madhara, lakini kwa sababu Israeli alikuja akajisaulisha, akafanya makosa ya kukiuka ili agano ambalo limewekwa, vizazi baada ya vizazi yanakuja kuonekana madhara. Madhara yanaonekana baada ya Sauli kuwaua wa wana wa Gibeoni, halafu madhara yanakuja kujitokeza nyakati za Daudi, mwaka baada ya mwaka, miaka 3 mfululizo, baa la njaa. Ngoja nikuthibitishie kitu. Inasemwa hivi, kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka, naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao wa Gibeoni. Kuna kuja kuona kunatokea baa la njaa. Daudi anakwenda kumuuliza Mungu, what is happening? Shida ni nini? Anaambiwa shida ni kwa sababu ya Sauli alivyowaua watoto wa Gibeoni. Sasa ukienda kusoma kitabu cha Samueli, kitabu cha pili cha Samueli sura ya 21 utakuta hayo yote yaliyotokea na ilikuwaje, na kiapo au haki ya kiapo hiki au agano hili lilifanyiwa malipizi gani, utaenda kuona very hard. Sasa kuna wale ambao anaoa mke wa kwanza, anafunga naye ndoa, anakuja kugundua kwamba kuna mambo fulani alidanganywa, amekuja kuyajua ndani ya ndoa. Kwa hiyo anaamua moja kwa moja Kuivunja ndoa labda baada ya mgogoro mkubwa kujitokeza. Mimi nikwambie, kuna vitu unajifungia, ndiyo maana you better choose wise. Ni bora ukalijua hili halafu ukachagua mwenzi aliye sahihi. Unatakiwa kujua mapema ili usije kulipa gharama kubwa ambayo pengine itakushinda kulipa, na utaishi kwenye maisha ya mateso maisha yako yote ya ndoa yako. Nachotaka kukwambia ni kwamba uhatari wake uko hapo. Kitabu cha Malaki sura ya 2 mstari wa 15 unasema hivi: hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo. Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenye kumcha Mungu? Kwa hiyo jihadharini roho zenu, mtu awaye yote asimtende mke wa ujana wake mambo ya hiana. Hii ilitokea pale ambapo watu wa Israeli katika kipindi cha Malaki walikuwa wanaoa na kuvunja ndoa, wanaolewa na kuvunja ndoa, wanaoa tena, wanaoa tena. Kwa hiyo akawa anaambia mke wa ujana ni yupi? Ni mke wa kwanza kuweka naye agano. Mke wa kwanza kuweka naye agano, huyo ndo mke wa ujana wako. Kwa hiyo kama unataka kuweka agano, weka agano na mwanamke mmoja, halafu uishi naye maisha yako yote, kwa sababu madhara yanayokuja kujitokeza kama utaachana na mke wako wa kwanza, unaweza usiendelee maisha yako yote kama hautachukua hatua stahiki, na sijajua ni hatua gani, kwa sababu there is no reverse gear. Kwa sababu mstari wa 16 katika kitabu hicho cha Malaki sura ya 2 unasema, maana mimi nachukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli, naye aifunikizaye nguo yake kwa udhalimu namchukia, asema Bwana wa majeshi. Basi jihadharini roho zenu, msije mkatenda kwa hiana. Kutenda kwa hiana maana yake nini? Kusaliti. Kwa alivyokuwa anasema kwamba jihadharini roho zenu na mtu awaye yote asimtende mke wa ujana wake mambo ya hiana. Maana yake ni kwamba kuwa makini, mke wako wa kwanza usimsaliti. Sala zako kwa Mungu hazitapokelewa. Mafanikio yako yanaweza yakawa yamewekwa kwenye chumba. Kila kitu kimewekewa mipaka, kila kitu kimewekewa limit, kwa sababu umemtenda mambo ya hiana mke wa ujana wako. Kwa hiyo kibali chako we mwanaume kipo, kibali chako we mwanaume cha mafanikio kiko kwa mke wako wa kwanza. Ndiyo maana kuna siku niliwahi kusema moja ya maamuzi yanayogusa kila eneo la maisha yako ni ya maamuzi ya kuoa ama kuolewa. Kwa hiyo ndiyo maana oa au olewa na mtu sahihi. Kama haiwezekani usioe au usiolewe. Kama unajiona hautoshi, hauna maarifa sahihi, hauna uhakika na huyu mtu, hauna maarifa ya jinsi gani nimpate mtu aliye sahihi, you better stop. Ni bora ukae, tafuta watu wakusaidie, tafuta watu waliofanikiwa kwenye mahusiano yao ya ndoa, waulize how do you do it, wavute chemba, waulize, eleza mtu unayemwamini na unaona amefanikiwa na anaweza kukusaidia, mwambie siri yako ni nini. Mara nyingine utaona tu unadiwa kwenye magrupu ya WhatsApp, utaona tu na watu wanatangaza ndoa, wanafunga ndoa, lakini wewe huna clue walitafutanaje, wamepatanaje. Kwa hiyo unajikuta unasherekea tu ndoa za watu, lakini haujui wamepatanaje. Alafu baadaye MC atauliza how did you got one another, mlipatanaje, mlianzaje mahusiano? Unakuta scenario tu ni za kawaida, ila mtu alitumia checklist gani, alitumia vigezo gani, hawasemi. Alipitia mchakato gani mpaka kusema huyu sasa ndo amenifaa, hawasemi. Stay with them, kaa nao, discuss nao, waulize, watakusaidia. Hiki ndo kitu ambacho natakiwa kujua kabla ya kuoa ama kuolewa. Ndoa si mkataba, ndoa ni agano. Agano siku zote halivunjwi. Agano linadumu milele. Agano lina viapo vikali kiasi kwamba kulivunja ni kwenda kinyume na makubaliano, kulivunja ni usaliti, kwa sababu unakuwa umeweka kiapo mbele za Mungu. Kwa hiyo siku unayofunga ndoa, siku unayoweka kiapo mbele za Mungu kwamba huyu ni wa mpaka kufa katika shida na raha, na unamvika pete kama zawadi ya upendo na uaminifu mbele ya umma na mbele za Mungu, Unaweka agano lenye kiapo. Kwa hiyo ukivunja katikati ni usaliti mkubwa, unastahili adhabu yoyote Mungu atakayokuambia. Halafu hata tafiti zenyewe zinasema hivi, ndoa ya kwanza ndio ina asilimia kubwa za kudumu, lakini inayofuata, yani umeachana na huyu ukaoa tena au ukaolewa sehemu nyingine, hiyo ina asilimia ndogo sana za kudumu. Na kwa kadiri unavyopanda namba za ndoa, namba za wanawake unaoishi nao, ndio kadiri unavyoongeza uhatari wa hizo ndoa kuvunjika. Kwa usidhani kwamba ukimwacha huyu utaenda ku make the best baadaye. Hey, labda wewe hujafunga ndoa. Ukifunga ndoa umejifungia hadi vibaya. Kwa hiyo kama utavunja hilo agano lako la kwanza, umefunga vibali vya mafanikio yako, vya kila kitu cha kwako, hata sala zako hazitasikiwa kwa sababu umemtenda hiana mke wa huyu. Mambo unayotakiwa kujua au unachotakiwa kukijua kabla ya kuoa au kuolewa, hicho ambacho nimetoka kukwambia.